Going to die. Maybe not.
Du, maana mpaka mimi mwenyewe najiuliza nianzie wapi. Anyway, ndani ya hii chapter 4 kuna mambo makubwa matatu ambayo yanabebwa na moja kubwa la nne: living, surviving and vengeance. Haya matatu kwenye filamu hii yanabebwa na jaladio la kitu inaitwa freedom. Haya maneno living na surviving yanataka kama kulingana kwa maana yake, lakini kuna upekee na kitu cha ziada kwenye kila neno. Living ni kile kitendo cha wewe kuishi, of course, lakini surviving ni ku remain alive. Maana yake unapambana to remain alive. Unaishi lakini unapambana. You are surviving, remain alive, kubaki hai au kuendelea kuwa hai. Kwa hiyo ishi, lakini fanya vyovyote ubaki kuwa hai, upate kisasi chako, yani vengeance. Sasa hayo matatu yanabebwa na kitu freedom, uhuru au kuwa huru. Kama ukiweza, nenda kaicheki hii movie kwenye big screen moja kwa moja. Anzia huko kwanza. Ni sawa na kuipa salute kazi kubwa na nzuri ambayo imefanywa kwenye John Wick Chapter 4. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana tupate kuichambua kwa undani John Wick Chapter 4. Fanya kunifuatilia kama haujawahi kunifuatilia. Sehemu yangu pendwa zaidi kwenye filamu hii ni mwisho kabisa kwenye post credit scene. Nitaielezea vizuri imeishaje upate kuelewa, halafu tujadili mimi na wewe. Je, ile major goal, yani lengo kuu, living, surviving and vengeance imetimia au la? Kwa sababu huko ndiko utakapoelewa pale mwisho kabisa kwenye post credit scene. Mwongozaji wa filamu hii anaitwa Chad Stahelski. Nina tabia ya kukuambia waandaaji pamoja na waongozaji ni akina nani, kwa sababu ndivyo ambavyo hata mimi huwa natambua ukubwa wa filamu, ubora wake, au saa zingine uzuri wa filamu. Mimi sishawishiwi kwa kutazama makava yale au posters. Huyu Chad Stahelski ndiye director yule aliyewahi kuongoza filamu ya The Crow ya mwaka 1994. Hii hapa. Nafikiri unajua balaa lake. Kuna kitu kiliwahi kutokeaga walivyokuwa kwenye set wakitengeneza stunt za marehemu Brandon Lee. Wakati walipokuwa wakishoot, Brandon Lee aliumia vibaya sana, na walipomkimbiza hospitali akafariki wakati akifanyiwa upasuaji. Ni yeye huyu huyu director ambaye ameongoza The Matrix ya mwaka 1999, ilikuwa inaitwa The Matrix Franchise. Yeye ndiye amefanya John Wick zote, kuanzia John Wick ya 2014 ambayo ndiyo chapter 1, John Wick chapter 2 ya mwaka 2017. Yeye ndio ameiongoza John Wick Chapter 3 ya mwaka 2019, ilipewa jina la Parabellum, na ndio yeye pia amekuja kudirect Chapter 4 ya John Wick hii ambayo sasa leo tunaichambua wote kwa pamoja. Lakini kwa kawaida madirekta huwa wanashirikiana na waandishi na ndipo inapopatikana kazi bora. Shay Hatten na Michael Finch, hawa ndio waandishi wa stori yote hii ambayo unatazama katika hii filamu. Lakini mimi napenda pia angalau umjue huyu Shay Hatten kwa sababu yeye pia ameweka au kuacha alama katika kufanya kazi nzuri kwenye upande wa kutengeneza hadithi nzuri za filamu ambazo wengi tumekuwa tukizipenda. Unajua hawa watu wanafanya kazi kubwa sana, lakini mara nyingi ukishatazama movie ni ngumu sana kuwakumbuka tena. Kwenye masuala ya filamu, kama hiki kipengele ingalikuwa kimepewa tuzo, wangekiweka kwenye kategori inaitwa filmography. Kama uliwahi kudata na John Wick Chapter 3, aliyeandika story yote ile ni huyu Shay Hatten. Ilikuwa inaitwa John Wick Chapter 3 Parabellum ya mwaka 2019. Huyu jamaa ndio kaandika Army of Dead ambayo alidirect Zack Snyder. Ni yeye pia aliyeandika story yote ya filamu ya Army of Thieves ya mwaka 2021. Na kumbuka watu walivyokuwa wanapishana studio, kila mtu na flash yake anataka Army of Thieves ya mwaka 2021 ambayo alidirect Matthias Schweighöfer. Huyu ndio mnyama mkali aliyeandika story ya filamu ya Day Shift ya mwaka jana 2022. Huyu mwamba huyu ndo akatufanya wote tukaanza kuangalia jinsi vampire wanavyowindwa na kutolewa meno, kwamba ukiyauza basi unapata mkwanja wa maana na mambo kama hayo. Ameandika pia John Wick Chapter 4. Ameandika filamu nyingi kibao. Sasa tafuta, kazi ni kwako. Nafikiri ushaanza kuelewa kwamba tunachambua filamu ya aina gani. Ni watu wawili wakubwa wazuri ambao wote kwa pamoja wameamua kuchanganya ubunifu wao na sasa tumepata kazi yao.
Waandishi pia huwa wanafahamika kama film producers. Ukisikia mwandaaji mara nyingine pia huwa wanamaanisha mwandishi wa filamu hiyo. Kitu cha kwanza unapoenda kutazama filamu hii, jua kuwa star wetu katika John Wick Chapter 4 ni Jonathan Wick mwenyewe. Amejipanga sasa kwenda kulipiza kisasi dhidi ya wale wabaya wake, wale waliomtelekeza kumwacha afe. Katika jiji la New York, John Wick anajiandaa kulipiza kisasi dhidi ya mahasimu wake, shirika ambalo wanajulikana kama The High Table. Muda wote ambapo alikuwa amepotea haonekani, alikuwa amejificha akijipanga, na mahala ambapo alikuwa amejificha ni mahala pasiri sana, chini ya ardhi. Anajifua mazoezi makali mno akiwa pamoja na King Bori. Sasa kisasi chake anakwenda kukianzia nchini Morocco, akimsaka kiongozi mkuu wa The High Table. Anapambana kwanza na anawapunguza walinzi wake. Kama kawaida yake, John Wick hajawahi kushindwa. Anamfikia mlengwa mwenyewe na baada ya kumfikia anafanikiwa kumua mjumbe wa High Table Mfaransa Marquis Vincent de Gramont. Baada ya kuzinyaka information kutokea kwenye rada ya informer kwamba kiongozi wao mkuu ameuawa, basi anatuma wito kwa mwanachama wa The High Table, meneja wa hoteli ya New York Continental, anaitwa Winston. Utakumbuka Winston alipewa kazi ya kumuua John Wick kwenye chapter 3, lakini hakufanikiwa. Sasa Marquis anamwambia Winston kwamba The High Table wamempa rasilimali zisizo na kikomo ili afanikishe kumuua John Wick. Kutokana na madaraka aliyopewa, utaona anamwadhibu Winston kwa kushindwa kumuua John Wick. Halafu kama adhabu, familia ya Marquis inamvua Winston majukumu yake ya usimamizi, inamtangaza kutengwa na shirika, na hapo hapo wanamuua msaidizi wake ambaye anaitwa Mr. Caron, mtu wa karibu kabisa kwa Winston ambaye wamefanya naye kazi kwa kitambo hivi, kitu kinachomchoma sana ndani Mr. Winston, ukizingatia hii ilikuwa kama warning tu. Kuanzia hapo sasa, Marquis anampa kazi Mr. Kane. Jamaa huyo hapa, kipofu huyo, haoni, ni muuaji ambaye alishastaafu kazi kitambo sana katika shirika hili, lakini alipewa kazi ya kwenda kumuua rafiki yake wa zamani ambaye sasa wote tunajua ni John Wick, mshirika wake kazini, ambaye hakika hawajaonana kwa kitambo hivi, huku Marquis akitishia kumuua binti yake kama Kane akikataa. Basi inabidi mshua kukubali na kuingia kazini kumsaka John Wick. John Wick baada ya kumuua kiongozi wa The High Table kule Morocco, anakimbilia kwa rafiki yake ambaye anaitwa Shimazu Koji kwenye hoteli yake inayoitwa Osaka. Katika masuala ya mgawanyo wa madaraka kwenye shirika hili la The High Table, akitoka Marquis anafuata huyu Mr. Koji. Kwa hiyo Kane alimwambia Marquis kwamba John Wick kwa sasa hana marafiki wengi, kwa hiyo walijua tu anaweza kuwa amefichwa Osaka Continental kwa rafiki yake, mshikaji wake wa karibu ambaye ni Mr. Koji. Kwa hiyo wauaji wa The High Table sasa wanaongozana na Kane wanafika kuchunguza katika hoteli hiyo. Mr. Shimazu Koji ana binti yake mrembo sana anaitwa Akira. Baba yake anampenda kwelikweli, amempa mpaka kazi ya kusimamia masuala yote yanayohusiana na hoteli yake. Huyu Akira, binti huyo, hakupenda kabisa kumwona John Wick kaja kumsabahi baba yake Mr. Koji. Popote anapokuwepo John Wick, chochote kinaweza kutokea. Mwamba hajawahi kupumzika, watu wanamsaka muda wote, wataka kummaliza tu. Kwa hiyo alikuwa tayari ana hofu kwamba baba yake mzazi Mr. Koji hayuko salama akiwa karibu na John Wick, na ni kweli, kwa sababu sasa wauaji waliotumwa wanaanza kumsaka John Wick ni wapi amefichwa hapo hotelini, na wanaanza kuua watu bila kujali. Ni vita na sio vita ya kawaida, vita kali kweli kweli. Kwenye hii vita Mr. Koji alijeruhiwa vibaya sana kwa kushambuliwa na Kane. Yote hii ni kutokana na tabia yake ya kumficha John Wick mara kwa mara. Mr. Koji licha ya kujeruhiwa vibaya hakutaka kusitisha kupambana na Kane. Anafanya maamuzi ya kumuua Mr. Koji, sio kwa kupenda, ila sasa imebidi, kwa sababu ndio kitu ambacho inabidi kifanyike kwa wakati huo. Kwa huruma sana, kutokana na kwamba Kane naye ana binti wa umri kama vile ilivyokuwa Akira, anaamua kumwacha hai. Hii moment inakuja kutengeneza post credit scene. Hapa Kane alimwambia Akira kwamba acha usikomae sana kupambana na mimi, wote mtafia hapa, na kuacha uendelee kuishi, najua kwamba tutakutana tena. Kwa hivyo utakuja kuona John Wick anarudi zake New York na kukutana na Mr. Manager mzee Winston kwenye kaburi la mshirika wake, mtu wake wa karibu, ambapo hakika baada ya kuuliwa na Makii ilimuumiza sana. Tunamzungumzia Charon, yule Black. Wakati wa maongezi yao, Winston anamshauri John Wick kutumia desturi ya zamani ya shirika la The High Table ili tu kuwapa changamoto akina Makii kwenye pambano la kumpa uhuru wake. Ni kitu ambacho kinawezekana, lakini procedure hii ni ngumu sana sana sana. Hii desturi ambayo anaizungumzia Mr. Winston inaitwa duel. John Wick baada ya kuzungumza na Mr. Winston anakubaliana naye, lakini anaamua kusafiri hadi makao makuu ya Berlin ya muungano wa uhalifu wa Ruska Roma, ambapo alikuwa amekata uhusiano nao kitambo hivi, na anakwenda kuomba kurejeshwa tena katika kundi hilo. John Wick sasa anafika, anakutana na dada yake wa kuwasili ambaye anaitwa Katia. Sister yake anamwelezea kwamba ili kurejeshwa tena John lazima amue mzee mmoja kipande cha mtu hivi, katili balaa kibonge, lakini mwamba anapiga kama ngoma. Mzee anaitwa Kila Harkan. Huyu Kila Harkan huyu ni mwanachama wa The High Table ambaye alimuua babake Katia. John sasa anapokea ile command, anakwenda sasa kukabiliana na Kila Hatia kwenye klabu yake ya usiku. Hatimaye anafanikiwa kumuua Kila, anarejesha hadhi yake, kwa maana ya kwamba anarudishwa tena kwa kuaminika kuwa sehemu ya mwanachama wa Ruska Roma. Natumai unakumbuka cheo cha Winston. Kwa hiyo kama unakumbuka, alikubaliana na John Wick kuhusu kwenda kufanya kitu kinaitwa duel, kutafuta uhuru wake, lakini kwa kutumia desturi ya zamani ya kudai uhuru katika shirika lao la The High Table. Maana ya kudai uhuru, labda pengine unataka kujitoa au unataka kufuta uhasama na wao wasiendelee kukuwindawinda. Protokali zinazofanyika ndo zinaitwa duel. Ni ngumu mno kwa mtu kubaki hai ikiwa utachagua kufanya duel. Hapo sasa Winston anapeleka hii challenge katika bahasha kama maombi ya duel rasmi kwa kiongozi Maki. Sasa masharti ambayo amekwenda kuyatoa Mr. Winston kuhusiana na hii duel, kwamba kama John akiweza kufanikiwa kushinda challenge ya duel, anaomba kwamba baada ya hapo hoteli yake ya New York Continental ijengwe upya, naye arejeshwe kama meneja. Basi utaona maamuzi yanakwenda kufanyikia huko Paris, Ufaransa. John na Maki wanaamua juu ya vigezo vya kukamilisha sasa mchakato wa duel, kwamba patatumika bastola za kulengana shabaha, na muda unapangwa kabisa kwamba ni saa 12 za jioni kwenda kwenda jioni kwa moja moja kasoro, na itakuwa katika makutano ambayo ni kanisa la Roman Catholic kule Paris, wanalita Basilica, Kifaransa inatambulika kama Sacre-Cœur. Na mkutano wao utasimamiwa na Mr. Harbinger, mjumbe wa The High Table. Maki kwa sababu ni kiongozi, anaposema inabidi jambo analoamua lifanyike vile vile anavyosema yeye. Kwa hiyo yeye sasa anaamua kutafuta nominee, kumteua mtu ambaye atafaa zaidi kwa challenge hii. Sasa anamteua Kane, huyu jamaa ambapo wote tunamwona ni Donnie Yen. Kwa hiyo anamteua kuchukua nafasi yake kwa ajili ya challenge hii ambayo hakika ni ngumu sana. Maamuzi ni kwamba John na Winston watanyongwa iwapo watashindwa kufika kwa wakati kwenye mkutano. Kwa hivyo utaona King Bori anawasili Paris kumpa John Wick bastola pamoja na suti mpya kwa ajili ya kazi ambayo anakwenda kuikabili mbeleni. Sehemu hii kwa hakika kuna action sio kawaida. Basi utaona John Wick analazimika kupambana na kundi kubwa la wauaji akiwa njiani kuelekea Sacre-Cœur. Mmoja ya assassin wa kuogopwa aliyepambana naye ni Mr. Nobody, huyu jamaa huyu mwamba anajiamini sana. Yeye alitaka dau la shilingi milioni 40 dola za Marekani ili kumdhibiti John Wick. John Wick alimdhibiti Mr. Nobody kwa namna ambayo hata yeye mwenyewe hakutarajia, lakini hakutaka kummaliza kabisa, licha ya kuwa alikuwa na nafasi ya kufanya hivyo, kitu ambacho sio kawaida sana kwa John Wick. Mpambane alafu akuache, yani hiyo sio staili yake. Kwa hivyo utaona sasa hii inamfanya Mr. Nobody ambaye muda wote yeye anatembea na mbwa wake ambaye huwa wanatumika wote kwa pamoja kuwinda na wanasaidia na majukumu. Mbwa anamuelewa bosi, bosi anamuelewa mbwa wake. Wakati John akipambana na muuaji hatari wa the High Table anaitwa Chidi, utaona Mr. Nobody alimsaidia. Sasa Kane naye anaamua kumsaidia na wanafanikiwa kufika kwenye mkutano kwa wakati. Basi duel linaanza, unasimama mita 30 huku mwenzako anasimama kule, mnawahiana sasa nani ataanza kumtandika mwenzie. Kama haujalengwa ukadondoka. Raundi ya pili mnasogea tena kama mita 5 hivi, mnalengana tena mpaka raundi tatu ziishe. Sasa hapo inategemeana, kama mlianzia mita 30 mkaanza hamkulengana, kwa kadri mnavyosogea karibu inabidi mlengane, yani la sivyo ni wewe utaondoshwa au wewe ndo mwai mwenzio. Kwa hivyo hiyo ndo dueli yenyewe. Ninaweza kusema kwamba katika swala la kutaka uhuru wake hapa John alikuwa ashafika mwisho, yani ameamua sasa lolote na liwe. John pamoja na Kane, kumbuka, walikuwa ni washikaji sana. Ikafikia kipindi sasa walijeruhika kila mmoja kupitia raundi ya pili ya pambano. Raundi ya tatu inalazimika kusimama wakati ambapo Kane anamjeruhi vibaya sana John Wick kwa risasi. Sasa wote wameshatusuana risasi maeneo mabaya sana, hawana hata nguvu tena ya kuendelea. Hapa sasa ndio unaona kuna sayansi na hisabati kubwa sana inatumika. Wanaamua kuomba final blow, yani kufanya raundi ya mwisho ya kumalizia. Kifaransa wanaita coup de grace. Ni raundi ambayo mtu anayeonekana amejeruhiwa zaidi, yuko mahututi, unaomba coup de grace kumalizia. Sasa hapa John Wick yeye ndo alikuwa yuko chini, hawezi hata kusimama tena. Hata risasi yake ya tatu, wakati wanalenga shabaha ya tatu, yeye hakuwahi hata kubonyeza trigger, yani haikutoka. Sasa utaona Maki ndo anakimbilia kuiomba hii final blow, hii coup de grace, yeye ndo anaiomba sasa ili apewe sasa nafasi ya kufanya anachotaka kufanya. Kumbuka kwenye duel amemtumia nomini wake ambaye alikuwa ni Kane. Sasa kashaona time imefika, ndo muda wa kummalizia hasimu wake, anaamua kummaliza, na tangu kitambo alionyesha namna fulani kama vile hamkubali kwamba anytime anaamini huyu jamaa anamalizwa. Kwa hivyo alitaka sana amuue John Wick. Sasa aliona hii ndo time yake hii. Wakati sasa kashatoa pisto kwa ajili ya kufanya anachotakiwa kufanya, Winston sasa akaanza kumchana Makii kwa kumkashifu na kwa kuonesha sana kiburi na kejeli, kuwadharau watu na mambo kama hayo. Anamkumbusha kwamba John Wick bado hajafyatua risasi yake ya tatu, na ndio hapo John Wick anamuwahi haraka na kumuua Makii. Duel inakuwa imekwisha hapo, na kwa mamlaka ya juu sasa, jinsi ilivyokuwa ikisimamia kila kitu na nini, kwa namna walivyokuwa wamekubaliana, inawapa sasa Kane pamoja na John Wick uhuru wao. Kwa hivyo ile objective ya freedom sasa tunaiona imetimia, na Winston sasa anarejeshwa kwenye nafasi yake. Obvious, hii sasa ndio surviving yenyewe, kwa maana na yeye pia alikuwa ameingia kwenye duel, na yeye ndo alileta mambo haya ya kuhakikisha kwamba jambo hili la duel na nini watalijadili yeye pamoja na John Wick, limekubaliwa na Makii, uongozi wa juu umekubali, mambo yakafanyika, which means na yeye pia aliplay part yake katika kusurvive. Lakini kumbe John Wick alikuwa bwana ametandikwa risasi kubaya kwelikweli. Wakati ule baada ya kufanyika kwa duel, akiwa anaondoka sasa, utaona anakwenda anadondoka kwenye ngazi. Hapo sasa utaona kwa muda aliokuwa nao hali jinsi ilivyo kwa upande wake. John anatumia dakika zake za mwisho kutafakari juu ya maisha na ndoa yake, lakini cha kuumiza sana, pamoja na kwamba amestrive to survive. Next scene, wakati fulani baadaye huko New York, Winston pamoja na King Bory wanamuaga John Wick kwenye kaburi lake ambalo limejengwa karibu na lile kaburi la mkewe Helen. Hii ni kusema kwamba John Wick hakusurvive lile jeraha la risasi siku ile ilipofanyika ile duel baina yake yeye pamoja na Kane. Acha nikuongezee kama dakika 2 au 3 hivi za kitu muhimu zaidi, ambapo hapa sasa tunaelekea kwenye post credit scene. Mwisho sasa kuna kitu kinaitwa post credit scene au end tag, wengine wanaita credit cookie au mid credit scene.
Credit scene ni nini? Hii ni short clip, ni kijipande kifupi kinachowekwa mwishoni kabisa baada ya mtiririko mrefu wa closing credits, yani yale maandishi ambayo waga tunaona huwa yanapanda hivi movie ikiwa inakwisha. In short ni kwamba kufanya production kubwa hivi sio kazi ya kitoto, na watazamaji hatunaga muda wa kuangalia nani kaandikwa kuwa ameshiriki. Kwa hiyo hii short clip huwa inawekwa kama zawadi kwa mtazamaji ambaye ametazama hadi ule mtiririko wa credit wote. Lakini pia post credit scene ni kwa ajili pia ya kukupa heads up ikiwa pengine kuna kauwezekano ka kujaga ka muendelezo fulani labda wa chapter mpya wa sinema yenyewe. Kwa hivyo unavyoona tu pale mwisho unaweza kujua kuna uwezekano hapa ili swala halijaishia hapa, yani kutakuwa na mwendelezo pengine baadaye. Hiyo sasa ndiyo maana ya post credit scene. Kumbuka Mr. Caine alipona kwenye ile duel isipokuwa tu Jonathan Wick. Kwa nini alikubali mkataba wa Makee? Ni kwa ajili ya kunusuru maisha ya binti yake ambaye sisi tunaona tu anapiga violin katikati ya mji na nini, anajipatia tu hela zake na nini. Ndio unaona sasa baba yake sasa baada ya kumaliza kazi ambayo alikuwa ametumwa na Makee, sasa yuko huru, sasa ameona arudi zake Paris kuungana na bintie. Kumbuka kuna binti moja anaitwa Akira, yule binti wa mzee Koji, eh? Kumbuka hakufa bwana, wakati yule aliachwa akiwa hai, na Caine aliwahi kumwambia, akamwambia na kuacha uishi, lakini tutakutana tena. Hapa kwenye post credit scene Akira anamtokea Caine akiwa kwenye kundi kubwa la watu mahala ambapo changanyikeni kinoma, akiwa na kisu tayari kulipiza kisasi chake kwa kumuua mtu huyu ambaye alimuulia baba yake. Na pata picha kuwa kuna kauwezekano pengine asifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu Caine tayari alikuwa anajua kuna kazi hajamaliza, na alimwambiaga kabisa na kuacha uishi, najua tutakutana tena. Ila hapa mwisho kwenye post credit scene, ukiacha kusikia anachosikia mwanaye akicheza katika ile violin, anacheka. Hatujui kama anacheka kwa sababu ya muziki au anacheka kashajua kwamba kuna mtu anakuja upande wake. Inasemekana watu wenye ulemavu wa macho wana uwezo mkubwa sana katika kusense kitu chochote kile ambacho kinasogea karibu yake, yani anaweza kuhisi na kufanya vyovyote anavyoweza kufanya kwa wakati anaotaka yeye. Sasa kama Akira anajua ishu zote za The High Table, ina maana alikuwa kashafikiwa na habari kwamba Caine pamoja na John walishinda ile duel na sasa wako huru. Swali ni je, kisasi chake kitafanikiwa? Basi hapo ndio mwisho wa filamu hii. Sasa acha ni kupe review yangu japo kidogo. Kuna uwezekano mkubwa kabisa kwamba kuna chapter 5 ya John Wick ambayo inaweza kuja. Jinsi John alivyofariki wote hatujaona jamani, na inakuwa kama ni plan ya King Bowery kumficha tena John Wick, kama alimficha huko underground akaanza kumfua kwa mazoezi makali na nini. Hatujui kwamba pengine labda amemficha tena katika mission mpya. Labda kuna uwezekano mission sasa ni kuifutilia mbali the High Table. Okay, sawa. Mr. Nobody alimsaidia John Wick. Unataka kuniambia ndo imeishaje sasa? Manake haiishi mpaka iishe mzee. Yaani hatuoni hata akimuaga kwenye kaburi lake, hatukuona hata akimsaidia wakati anaona John labda pengine ndo alikuwa anaishiaishia. What if kama John alipelekwa hospitali akiwa mahututi na pengine alipata msaada akatoroshwa hospitali or anything else? Vipi hapo katikati kuna nini hapo? Hapa lazima wanakuja kuwa kama team, pengine hiki ni kitu ambacho lazima tunaweza kutia kama finalization, na kuna uwezekano pia watamsaidia Caine asiuawe na Akira, Lakini so what kama Winston amerudi tena kuwa in charge kama manager, nani anayekuja kuwa replaced katika nafasi ya Makee kwenye shirika la The High Table? Nikusihi, ikiwa unajua una filamu yako au unafanya tamthilia au unafanya kitu cha kufanana na hayo, basi wasiliana na mimi kwa barua pepe hii hapa katika skrini yangu pawprints2023@gmail.com. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Hakikisha una subscribe, bado nina mengi ambayo nakuja nayo katika review, recap na mengineo katika masuala yanayohusiana na filamu ama vipindi vya televisheni, tamthilia na kadhalika. Tafadhali endelea kuwa karibu pamoja na mimi.